Ambayo ametufikia kwa siku ya leo ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 29 mwezi wa 6 ya mwaka 2017. Nafikiri ni yale mauaji ambayo yametokea kule Kibiti. Mtazamaji, karibu sasa niweze kukupitisha japo kwa haraka haraka kunako vichwa vya habari vya magazeti ambayo yametufikia hapa studio kwa siku ya leo. Moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo, ukurasa wake wa mbele kabisa, habari inasema Rais Magufuli aleta umeme megawati 2100 ni utakaozalishwa maporomoko ya Rufiji, akutana na kamati za makinikia azipongeza. Watuhumiwa pembe za ndovu hakuna dhamana. Na vile vile hapa kuna picha ikionyesha winchi la kikosi cha zimamoto na uokoaji likiokoa wananchi waliokuwa wakiishi kwenye jengo la ghorofa lililokuwa likiwaka moto katika mtaa wa Indira Gandhi katikati ya jiji la Dar es Salaam. Habari nyingine hapa inasema mbunge Kibiti asema anamwachia Mungu. Naliweka kando gazeti la Habari Leo, nageukia gazeti la Mtanzania. DPP sasa asubiri faili la Lowassa kurudi tena polisi leo kwa mahojiano. Maalim Seif alia mchezo mchafu CUF. Lakini vile vile taarifa inasema ofisa mtendaji mwenyekiti wa uawa Kibiti. Habari ya kusikitisha kweli kweli. Naligeukia gazeti la Uhuru, wabunge wengine wafungiwa, balaa Kibiti, viongozi wengine wawili wa kijiji wa uawa, wafanyakazi mizani wakalia kutikavu, Lowassa kuripoti polisi, aliyewaingilia watoto wake asekwa rumande. Gazeti la Mwananchi, giza nene mauaji Kibiti, viongozi wengine wawili wauawa kwa risasi, mmoja anusurika kifo atobolewa jicho. Ni habari ambayo imeweza kujitokeza katika magazeti mengi kwa siku ya leo. Maalim Seif atangaza adui wake wanne, vigogo TFF walazwa selo TAKUKURU, Lowassa kutinga polisi tena leo. Gazeti la Rango vya hoja January Makamba tusiogope, hatima ya Lowassa mikononi mwa polisi, mahakama zafungua milango ya haki kwa wapinzani. Nikiliweka kando gazeti hilo nageukia gazeti la The Citizen. Da wapinga zuio kuingiza gesi Kenya. Vile vile hapa chini kuna habari ambayo inasema wawili wapigwa risasi kule Kibiti, na vile vile soka la Tanzania lapatwa na msukosuko baada ya kukamatwa kwa viongozi wake wa juu. Na mtazamaji, basi niyageukia yale magazeti ambayo yenyewe ni mahususi kabisa kwa kuandika habari za michezo na burudani. Na hapa na gazeti la Bingwa na ukurasa wake wa mbele umepambwa na habari ambayo inasema Ngoma aitosa Simba, asaini Yanga kwa shilingi milioni 132. Na kuna picha hapa ikimuonyesha mshambuliaji wa Yanga Donald Ngoma akisaini mkataba wa kuichezea timu hiyo kwa miaka miwili. Sababu tatu za Morata kuuzwa pound milioni 80. Siri ya kukamatwa kwa Malinzi hii hapa. Haya mtazamaji, nigeukie gazeti la Spoti na lenyewe ni mahususi kabisa kwa kuandika habari za michezo na burudani. Tumemsajili semeni sasa. Haya ni Donald Ngoma akisaini mkataba Yanga Dar es Salaam jana, akisimamiwa na mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga Hussein Nyika. Ajibu afunguka kilichompeleka Yanga, Simba yafuata striker Kenya. Mtazamaji, basi hayo ni kwa kifupi tu ambayo imejitokeza katika kurasa za mbele za magazeti ambayo yamepata fursa ya kutufikia hapa katika studio zetu, ikiwa leo ni Juni tarehe 29 ya mwaka 2000.